Kwanza, meneja na wasaidizi wake wanaendelea na hilo zoezi. Mimi kwa sababu nilikuja kwenye uzinduzi wa boti, nimeona nisirudi bila kutembelea baadhi ya walipa kodi. Kwa tumekuja kwa Zongi. Nimeelezwa huyu bwana ni mmoja ya walipa kodi wazuri na wakubwa kwa Mwanza. Kwa hiyo nimekuja kumpongeza kwamba analipa kodi vizuri, lakini nimuombe aendelee kulipa vizuri. Of course this is December, atatulipa vizuri zaidi. Kwa hiyo ila kwanza, kwa hiyo wengine wanaofanana na yeye ambao labda sijapata bahati ya kuwatembelea watatembelewa na wataenda kupewa shukrani kwa namna wanavyolipa kodi. Lakini la pili nililofanya ni kumsikiliza yeye ana changamoto gani. Amenieleza la kwanza moja tu kwamba bidhaa zake nyingi anazouza zinatoka nje ya nchi, especially China na nchi nyingine. Kwa hiyo changamoto moja wapo amenieleza kwamba valuation system ya custom pale Dar es Salaam inabadilika badilika. Kwa hiyo ameniomba tutafute utaratibu ambao ni mzuri zaidi. Sasa namjibu yeye na wengine. Kuanzia tarehe 20 mwezi Januari tunaanza na mfumo mpya wa valuation inaitwa New Tansis, ambayo moja ya faida zake utakuwa na auto valuation. Yani wakishaingiza data zao wenyewe, watu wangu wa custom pale itawapunguzia wao kufanya maamuzi, mfumo wenyewe utafanya maamuzi. Kwa hiyo kutakuwa na consistent and steady valuation ya mizigo inayotoka nje ya nchi. Kwa hiyo Bwana Zongi, tatizo litaisha of course, pamoja na wengine, lakini hata hili nimesema nitachukua details zake nitamwagiza commissioner wa custom na watu wengine. Kwa hiyo na yapo mengine manager atapita kwenda kuwasikiliza. Kwa hiyo mwezi huu mameneja wote wa mikoa hawatakaa ofisini, wanapita kuwasikiliza wale wakubwa na wadogo, na kama kuna changamoto zinatatuliwa hapo hapo. Lakini tunawataka na wao waendelee kuwa wazalendo, walipe kile wanachostahili kulipa.
Ujumla nashukuru Mungu kwa ajili ya ujio huu kwa sababu changamoto yetu imehusishwa na mhusika mwenyewe. Kwa hiyo tunasikia ni jambo la faraja kwa sababu tuna imani kabisa kwamba changamoto ambayo iliyokuwepo ataenda kuishughulikia. Lakini ujio huu ni wa baraka kwa sababu tunaona kwamba serikali sio wanajali tu kodi, lakini wanajali tu hata pia afya ya biashara zetu, kwa sababu sisi ni wadau wa kodi, na mdau wa kodi sio kwamba analipa mimi, mimi ni wakala. Kwa sababu mimi ni wakala, lazima wakala, mfano kama wakala wa Voda au wakala wa Airtel, huwa ni marafiki, hawana ile enmity au hawana ile distance. Kama kuna changamoto, wakala wanapata kuhudumiwa kwa mazingira ambayo ni rafiki. Na sisi kama wadau wa kodi au wakala wa kodi tunajaribu kuhamasisha watu wengine kwamba wasimamie kodi vizuri na walipe kodi pasavyo, na wahakikishe tu kwamba wanasimamia mazingira ya kutengeneza atmosphere ambayo ni nzuri kati ya serikali na wafanyabiashara, kwa sababu hakuna namna ambayo amani inaweza ikawepo kama tukifanya mambo ambayo yapo kinyume na utaratibu au kinyume na maelekezo ya serikali juu ya ulipaji wa kodi. Na ukifanya vema, tunaamini kabisa watakupongeza, na ukifanya vibaya pia watakushika sikio. Kwa hiyo nishukuru Mungu kwa ajili ya ujio huu, lakini pia imenipa ile awareness au imeniamsha kwamba kwa namna moja au nyingine ukifanya vizuri wataelewa, na ukifanya vibaya pia wataelewa kama unafanya vibaya. Kwa ukifanya vibaya watakudumia kama ulivyofanya vibaya, na ukifanya vizuri pia watakudumia kulingana na ulivyofanya vizuri. Kikubwa tu ni kwamba nimejifunza tu kwamba wanaweza wakakusikiliza kwa majira yote ile na kero yako ikasikilizwa, kwamba hamna zile barriers kwamba lazima mtu fulani asikilizwe au aina fulani ya watu, lakini ukifanya vizuri watakuelewa. Na pia niseme tu bila unafiki kwamba kwa kipindi hiki mkubwa hatujawahi kupata changamoto zile ambazo hazipati solution, kwa sababu ukilalamika kwa chochote kidogo unasikilizwa na wanakusikiliza kwa mazingira ambayo ni quite positive.
Hawana ile negativity. Kwa hiyo tutajaribu kuwa na imani pia na serikali na TRA, ile hofu ile iliyokuwepo ambayo inafanya mtu akikutana na TRA labda hata gizani atamani amgonge nyundo, tunaona kama kidogo sasa hivi inaendelea kupungua kwa sababu ya jinsi ambavyo yani hii strategy mliokuja nayo inaleta kidogo ile hamu ya kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tuahidi tu kwamba tutafanya vizuri kwenye ulipaji na tutaendelea pale ambapo tunaona tutalia na tukilia tusikilizwe, na pale ambapo tunafanya vibaya tuambiwe tufanye vizuri. Yes. Tunashukuru Mungu na niseme tu Mungu awabariki na muwe na siku nzuri.
Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi. Aaron Harris Secondary School ina madarasa na walimu wa kutosha, walimu weledi, walimu wanaotambua uwezo wa kila mwanafunzi, kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kile anachotakiwa kukipata kulingana na uwezo wake. Vilevile, Aaron Harris imejaliwa mazingira tulivu na ya kushawishi katika usomaji, mazingira yanayoshawishi wanafunzi kuchangamana na kushirikiana katika kusoma kwa pamoja. Hatuko nyuma katika kuhakikisha utimamu na ukakamavu wa wanafunzi wetu. Aaron Harris tuna program mbalimbali za jogging, michezo ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya wanafunzi wetu. Ewe mzazi na mlezi, mlete mwanao Aaron Harris. Aaron Harris Secondary School tunaamini kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Wengi wametuamini na wengi hatujawaangusha. Mtoto wako ni wa kwetu sisi. Aaron Harris Secondary School, elimu ni rasilimali endelevu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao mlete leo Aaron Harris Secondary School.